Baada ya cheche za maneno kushuhudiwa kutoka kwa serikali kuhusiana na mpango wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuendelea na maandamano kwa siku 3 wiki hii, sasa wabunge wa mrengo wa Azimio wamejitokeza kutetea hatua yao ya kuendelea na maandamano, wakisema kila Mkenya anaathirika na hali ngumu ya maisha na serikali inapaswa kuwasikiza na kutoa suluhu kuhusu gharama ya juu ya maisha.
We are here to confirm that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are on.
We do not understand Kenya Kwanza's obsession with seeing and doing what Kenyans have not asked for. As far as we know, Kenyans have never asked for funds to be launched. Kenyans have specifically asked for the cost of goods to come down and taxes to be reduced.
Viongozi hao wamedai kumekuwa na hitilafu kwenye mtandao wa kukusanya sahihi kutoka kwa Wakenya wanaounga mkono juhudi za Azimio ili kushinikiza serikali kushughulikia malalamishi yanayoibuliwa.
They are crying and saying, "Oh, this signature thing is going nowhere." But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and confuse our supporters.
Wameongeza kwamba maandamano hayo sio ya kuleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya, hapa wakielekezea kidole cha lawama kwa serikali kwa tuhuma za kupanga njama za kuleta vurugu.
We take note that the Kenya Kwanza MPs have threatened to mobilize their supporters to counter protesters whom they believe are supporters of Azimio. Again, Kenya Kwanza is missing the point and getting it wrong. The thousands of Kenyans turning up for protests are not just Azimio supporters. They are Kenyans from across all political and non-political formations who have been brought together by suffering.
We will not fight our fellow countrymen. I want to make it very clear. In Nairobi we live as a community. Kikuyu, Luhya, Jaluo, kila mtu hapa. Saa ile Jaluo analala njaa, Mluhya analala njaa, Mkikuyu analala njaa. We will not fight our fellow countrymen. In fact,
I was really surprised to see Honorable Ruto calling honorable members and telling them to go and mobilize their people, their constituents, to fight us. Actually, I would say I am ashamed on his behalf.
Mkutano wa wabunge wa Azimio unajia huku serikali ikiendelea kushikilia kwamba maandamano hayo ni kinyume na sheria.